Hawa watu wote ambao wanauza pombe haramu, tunabadilisha sheria. Assets ya hii watu, hii magari wanatumia kubeba pombe left, right and center. Ukishikwa unabeba pombe haramu, hiyo gari inakuwa ya serikali. Assets ya hiyo watu inapotea. Jambo la pili, watu wa kuuza madawa ya kulevya, heroin, cocaine. Mtu anauza cocaine, mtu anauza heroin. Watoto wetu wamekwisha. Na mwenye anauza yeye mwenyewe hatumii, watoto yake hawatumii, lakini anauzia watoto ya watu wengine. Tunabadilisha sheria. Ilikuwa inasemekana kwa sheria ya zamani ati mtu kama huyo apigwe faini ya milioni 1. Sasa tunabadilisha, mtu kama huyo inakuwa capital punishment. Mtu kama huyo anaenda kunyongwa. Mtu ambaye anauza heroin, mtu anauza heroin, mtu anauza cocaine, ukipatikana unauza. Sikiza saa hii, nyinyi wabunge mjipange, tunaleta sheria bunge. Haiwezekani watoto wengi wamepotea. Sijui kama tunaelewana jameni. Yes.
Leo hii mpenzi mtazamaji, tuko katika mtaa wa Kayole ambapo tunaangazia swala nyeti ambalo limeweza pia kuwa na mchakato ama kuwa na chemi chemi mbalimbali ambapo Rais William Ruto aliweza kutangaza kuwa ataweza kuvurugana na walaguzi wa madawa ya kulevya na pia wale ambao wanauza vinywaji isivyo ama vinywaji ambavyo hazijaweza kuidhinishwa na KEBS. Leo hii tuko hapa na mzee wa kijiji hapa katika wodi ya Matopeni Spring Valley aweze kutueleza tu kifupi tu kwa yale ambayo ye, au pia wanaona kutokana na suala ambalo Rais William Ruto aliweza ama semi ambayo Rais William Ruto aliweza kusema na hao wanaonelea vipi kuwa je, Rais William Ruto ataweza kukabiliana na madawa ya kulevya au la, litaweza pia kumshinda kama jinsi ambavyo limeweza kushinda tawala zote ambazo zimeweza kuwa katika uongozini kwa taifa la Kenya. Karibu.
Asante. Mimi naitwa kwa majina naitwa Sheikh Hussein. Mimi ni mtu ya leaders, community leader, opinion leader ya Matopeni Spring Valley ama Embakasi Central kwa jumla. Kitu rais alisema ni kitu muhimu sana. Vitu kama hiyo ndio tulikuwa tunahitaji, maana ile asasi ilikuwa imepewa hii kazi, ilikuwa wamelemewa kama maji ya baharini, kwa sababu hii kitu hii watu ya drugs si watu wachache na si watu wadogo, lakini vile rais amesema yeye mwenyewe atachukua jukumu, hiyo inaweza kuwa inapungua na ikienda kuisha. Kwa sababu gani? Sababu sisi tunasema hata kama sijui Biblia, Quran na Biblia ni kama inafatana, inasema yani kiongozi ya nchi ndio iko na nguvu. Kwa hivyo kiongozi ya nchi akisema maneno, hiyo maneno si rahisi. Kama jana wakati tu taarifa iliisha, sisi kama community tunajuaga wale wanauzaga hizi vitu. Jana nikiwaona baada ya taarifa ya habari rais alitangaza, wenye wanauza kitu, wenye walikuwa na ushawishi walikuwa wamesunguka na magari, sijui walikuwa wanafanya nini, kwa sababu ni kama wameingiza uoga. Na mimi nasema ile kitu muhimu tena rais anafaa kuongeza, hizi machupa isipatikane kwa bei rahisi. Hizi machupa ndio inachangia hiyo maneno iendelee zaidi. Ya pili, hizi watu tuseme kama ni askari ya polisi ndio wanasimamia hiyo kazi, kama ofisi ya chief, kama hiyo administration, hiyo watu wafanye vikazo vizuri. Kama watafanya vikazo vizuri, isipokuwa Hapo awali hata wao wenyewe wanacheza chini, lakini sasa vile rais mwenyewe amesema itashikanisha yeye mwenyewe, sasa inaonekana hiyo kitu hata kama itaisha itakosa nguvu.
Na je, we kwako unaitazamia vipi wakati ambapo Rais William Ruto alisema kuwa ataweza kupambana na walaguzi wakuu wa mihadarati pamoja na wale ambao wanauza vinywaji isiyoidhinishwa na kampuni ya KEBS? Je, we kwako unaitazamia vipi Rais William Ruto ataweza kumaliza mambo haya, kumalizana na madawa ya kulevya, au kwako unaitazamia vipi?
Rais anaweza maliza kwa sababu rais si kama hii watu wadogo kama sisi, anakula ongo anawacha hiyo maneno. Rais akishika mzuri atamaliza,
Na ataimalizia kwa njia ipi?
atamalizia vile tuseme kama bunge wafanye sheria kidogo, wabadilishe sheria, kwa sababu hakuna sheria inasema mtu akifanya hii ishikwe direct, lakini waki amend sheria vizuri, mambo ya chupa hiyo, tena nimerudia mambo ya chupa, kwa sababu hata wewe ukienda hivi kuna mali watu wamejenga tuseme chini ya stima kule. Sasa wholesale ya hiyo machupa siko hapo, hiyo chupa sikiisha na iwekwe sheria ile rais alisema inyongwe, basi hawana namna, itaisha.
Na wewe kwako unaona kuwa mambo ya mihadarati ama madawa ya kulevya yataweza kuisha katika taifa letu la Kenya?
Itachukua muda, lakini kama tutashikana na rais atuongoze itaisha.
Na ni mkondo upi ambao inapaswa Wakenya pamoja na asasi za usalama kuchukua ili kumaliza mambo haya ya mihadarati?
Mambo ya kwanza ni license. License inapeanwa na county government. Kwa hiyo kwanza ndio shida mingi sana, maana hata mtu achangaa anaweza chukua hiyo license alafu aweke tu chupa mbili hapo tatu, aseme niko na license, na mtu amepeana license hajachunguza vizuri. License pia iwekwe bei ya juu ya pombe license, kwa sababu age ndogo tukiwachilia na kama hatutashikilia age ndogo tutaisha. Hii miaka 15, 16, hakuna vizazi ya watoto yetu wataturidi, tutaisha. Lakini sasa wale wamechaguliwa, tuseme kama governor, hata president amechaguliwa, MP, MCA, kwa sababu wako na jukumu, tushikane na wao pia kama community ya chini, basi tutamaliza, kwa sababu wao sana sana wamejificha kwa visasi ya usalama. Mimi najua sikopagi, mimi ni kama Muislamu, mimi ni Muislamu. Muislamu akikufa sahi anazikwa sahi. Naona mimi nasemaga ile watu wamekuwa changamoto kwa hizi vitu ni visasi ya usalama, kama station ya polisi, kama watu ya Kanjo wale wanapeana ile watu ya Kemsa, inaitwa Kemsa ama inaitwa aje? Hiyo watu ndio changamoto. Kwanza hiyo watu wapigwe reshuffle mbaya sana. Hiyo watu wa kupeana license watoke hapo wa wengi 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 wengi. Ndio hata unakuta manyumba inaanguka bila sababu, kwa sababu ya ongo. Kwanza hata ongo, rais aweke vikaso pia ya uongo, kwa sababu ongo ndio chanzo cha kila kitu. Ongo ikiisha, hata drugs inaisha. Ongo ikiendelea, drugs itaendelea, kwa sababu wale wako na pesa ya kumaliza watoto ya watu. Wakipeleka hiyo pesa, kwa sababu askari ama mtu yoyote anashikilia hiyo ya kupigana na hiyo kitu, wao pia wanapewa kitu. Wakipewa kitu wamecheza chini, wakicheza chini mambo imeharibika. Lakini rais akishikia, gavana ashikie, wale wote wako na jukumu washikie, na sisi pia tusaidiwe kama community, basi hiyo maneno haina namna.
Mtaa wa Kayole umeonekana haswa sana sana kuonekana kuwa ndio kielelezo kuu katika madawa ya kulevya na pia uuzaji wa vinywaji ambavyo hazijaweza kuidhinishwa na serikali. Je, katika mtaa huu wa Kayole utaweza kumalizwa mambo haya ama kwako we unaionelea vipi kwa mtazamo wako?
Kayole najua si kama zamani sahi. Isipokuwa kila kitu inaanzanga na Kayole, lakini sahi Kayole si kama zamani. Kayole mambo mingi imebadilika. Lakini kwa mfano kama ile watu zamani inaitwa Mungiki. Mungiki najua ni rais mwenyewe ndio alichukua hiyo jukumu ikaisha. Rais mwenyewe Mwai Kibaki alishika Jukumu ya kusukumana na Mungiki ikaisha. Kayole naye tukiwa kama leaders ya mashinani na viongozi wale wa juu tutamaliza mara moja.
Na upande wa usalama pia Kayole inaonekana kuwa iko sawa kiupande wa usalama kwa kuwa nidhamu ama nitovu ya nidhamu ya usalama imeweza kuwa chini sana. Ikiangaliwa pia vijana pia wameweza pia kuingia katika nyanja tofauti katika mihadarati na pia katika uwizi. Je, itaweza kuwa pia mambo haya pia yataweza kuweka nidhamu ya usalama ya Kayole katika hali ya inayofaa?
Kwanza ile kitu inachangia nidhamu ya usalama iharibike ni hiyo drugs, kwa sababu drugs vitu zingine kama baa zingine hawafungangwe mpaka asubuhi, wao ni untouchable, yani hawashikiki. Unaona, hizo wao ndio wanapanga mahali kama hapo, ndio vijana yetu wanaharibika. Sasa watu kama
Unamaanisha vipi ukisema kuwa hao ni untouchable? Ni kuwa serikali haifanyi kazi yake jinsi inavyopaswa ama ni vipi?
Wale wanahusika, hata tumewahi piga kelele sana kuhusu hiyo watu, hata tumewataja mpaka majina, lakini wao ni untouchable. Lakini sasa kama imeanza na rais, sasa ndio itaenda kuisha, kwa sababu vile ulisema usalama inaanza mimi na wewe, lakini pali kubwa kukosa usalama ni hizo drugs.
Sawa sawa, asante sana na pia tutaweza pia kujua mengi kutokana na yale yote ambayo rais aliweza kuongelelea, na pia tutajua mengi pia kutokana na usalama wa Kayole pia pamoja.